Mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright Online TV? Karibu katika show bomba ambayo unatumia MB ndogo kuweza kupata nondo nyingi. Ni show ya kibabe ya back to back kupitia CMB Bright Online TV bwana. Na jina langu anita Antelina. Ukiniita hivyo utakuwa umetisha vibaya mno. Na kwa siku ya leo bwana, tupata bahati nzuri sana kuweza kufika Bunju hapa jijini Dar es Salaam, na tumefika hapa nyuma kama jinsi ambao unaona ukali ambao jinsi jani ambapo upo mwingi, na tunaenda kuongea. Duka linajulikana kwa ASRO Store 1. Tuingie ndani tuweze kujua ni kitu gani, ana vitu gani vya tofauti, ana nini ambacho kitakuvutia wewe kutoka huko mbali ambapo ulipo, afu ufike hapa ASRO Store 1. Tuingie ndani afu mambo yasiwe mengi, tuingie ndani. Ndo nimezama ndani hivyo, ukali upo mwingi sana, ukali ni wa kutosha bwana. Unangoja nini kuweza kufika ASRO Store 1 uweze kupata ukali wako mmoja tu ambao utatoka, alafu watu watakuwa wanakushangaa vipi? Ni aje mwanangu? Mambo yasiyo mengi. Leo tumeweza kupata bahati ya kuweza kufika hapa Bunju jijini Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo unaona ukali hapa nyuma, najua umekuvutia na utamani ujue mbili tatu kuhusiana na ukali ambao umepata kuona. Waniita Antelina Marcelina Canisius, ukiniita Antelina utakuwa umetisha vibaya mno. Na leo tumefika hapa katika store hii ambayo nzuri sana. Sio store kama hiyo ambayo unaijua wewe, ni store ambayo imejaa ukali wa kila aina, unaitwa ASRO Store 1. Tupige story mbili tatu kuhusiana na biashara ambapo itakuvutia hata wewe. Itakuongezea mbili tatu katika biashara yako bwana. Mambo asiwe mengi wala nini. Ukali ni mwingi kama jinsi ambavyo unauona, lakini acha tukapate mbili tatu kuhusiana na biashara bwana. Najua unapenda kufanya biashara, lakini bila kupata maarifa mbili tatu utashindwa. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Bwana Hamisi, naona umepoa. Tatizo nini?
Hamna tatizo yote. Hamna tatizo.
Au namna gani? Mbili tatu njaa?
Hamna njaa wala nini. Ila sijua na matatizo mengine kama hivi mdomoni. Kwa hiyo ndo maana hata confidence ile kidogo imepotea.
Pole sana. Sasa najua unaitwa Hamisi, wewe ndo mmiliki wa hapa ama umeajiriwa?
Mimi hapa sio mmiliki wa hapa, ni mfanyakazi wa hapa ASRO Store One.
Sasa katika biashara yako ambayo unapitia hapa, najua mitikasi ni mingi, michongo ni mingi, lakini kuna mbili tatu. Sasa ni vitabia gani ambavyo vipendi kutoka kwa wateja?
Changamoto ya hapa ni kama hivi mteja anaweza akaingia dukani akachukua t-shirt kama hivi akatesti, baada ya hapo ile t-shirt anaweza akachafua afu akaibwaga asinunue. Unaona kama vile t-shirt kama ishachafuka unakuwa unaingia short. Kwa hiyo changamoto moja hapo kama hiyo. Na pia mteja anaweza akaingia dukani kama hivi.
Sasa naona ukali ni mwingi, lakini najua kuna changamoto mbili tatu ambazo unapitia. Je, ni vitabia gani ambavyo hauvipendi lakini wateja huwa wanakufanyia?
Mimi sana sana sipendi tabia kama hivi, mteja anaingia dukani, anachukua t-shirt, anatesti, unamtolea nguo anatesti, afu baadaye anaziacha, anazichafua, hawezi anunue yani. Kwa hiyo changamoto ni zipo nyingi, moja wapo ni hiyo.
Sasa unapotokea ameichafua na ametesti ameibwaga, hapo unachukua hatua gani sasa?
Kama mimi hapo nimeingia hasara. T-shirt kama vile ikichafuka hapo inapungua bei tena hapo, na kwa uwezo wa kuuza bei ambayo unahitaji wewe. Hivyo.
Sio mbaya sana, lakini ni changamoto mbili tatu ambazo lazima upitie katika biashara. Tunajua changamoto ndio zinakuonesha namna fulani hivi ya kuweza kutoboa kwenda kusonga mbele. Sasa hapa ASRO Store 1 kuna kipi cha tofauti kabisa ambacho kipo mahali hapa?
Hapa vipo vingi, vingi sana. Kuna jinsi kali za kijanja, form 6, za zaidi na zaidi zipo kibao tu.
Nipe sasa utofauti mmoja ambao utamvutia mtu ambaye anakuangalia, ambaye anakutazama sasa hivi aseme natoka huko kote ambapo nipo, lakini inakuja ASRO Store 1 ili niweze kupata ukali ambao uko mahali hapa.
Mfano hai kama koti hizi za kijanja kabisa, t-shirt kali na makoti ya jinsi. Moja hapo kama mwenyewe kama hivyo mpendeza kwa ASRO Store One.
Hapo kweli umenena, nimependeza, nang'aa. Acha nigeuke kabisa, ni nang'aa kama jinsi ambavyo unaniona. Inawezekana kwamba rangi ikawa inazingua mbili tatu, lakini hii pamba ambayo nimepata hapa ASRO Store 1 imenitoa na imetisha vibaya mno. Napendeza na ng'aa kutokana na ASRO Store 1. Sasa katika hatua hii ambayo kubwa ambayo Mmeipiga katika ukali huu mwingi ambao ni upo bwana. Ni dili gani kubwa kabisa ambalo mmelipata, ambalo mshawahi kulipata unasema hili dili halijawahi kutokea katika maisha yangu?
Nakumbuka mwaka jana biashara kwa kweli kwa imeenda vizuri. Wateja walikuwepo ni wengi sana. Kwa hiyo ilichukua ndani ya miezi 7 biashara kukua kwa haraka. Kwamba mauzo yalikuwepo mazuri. Kwa hiyo pesa ilikuwa inapatikana kwa wingi kwa wakati. Tofauti na sasa hivi kipindi ambacho tunachopitia kidogo biashara ni ngumu, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi biashara inaenda lakini taratibu taratibu, tofauti na mwaka jana.
Upo katika eneo gani sasa hapo? Unaweza ukawa umeniacha kidogo.
Ugumu upo katika wateja kufikiana mapatano ya bei. Kwamba mteja unaweza kumwambia jinsi ya kiasi kadhaa, basi shilingi 19,000 mwisho 18. Mteja anataka jinsi shilingi 17,000. Unaona, kama mimi muuzaji nakuwa ile maslahi kwangu mimi hayaniafiki. Kwa hiyo kama hivyo gumu, changamoto kama hizo tunazokutana nazo kwa sasa hivi kipindi ambacho tunachopitia kama sasa hivi kigumu kigumu. Hivyo kwa biashara ni tofauti na mwanzoni, mzunguko umepungua kidogo.
Sasa unabidi unadhani uongeze ubunifu wa aina gani hivi ili kwamba biashara iweze kuipush biashara yako irudi kama ilivyokuwa zamani?
Ubunifu hapo ni kuendana na wateja ambao wanahitaji, kuleta bidhaa zile kulingana na kipindi hichi tupo sasa hivi. Hivyo yani.
Hauna mengi.
Sina mengi.
Basi sema lolote ambalo lipo hapa. Ambapo utamvutia ambaye anakutazama atoke huko hajafika hapa ASRO STORE 1.
Mimi napenda kuwakaribisha wadau wote, karibuni sana ASRO STORE 1, tunapatikana Bunjuei, tupo Dar es Salaam. Kwa hiyo karibuni sana mje kupendeza, nguo zipo nzuri, kuna t-shirt, kuna jeans, kuna form 6, kuna maplova, vipo vitu vingi tu. Karibuni mje kujionea wenyewe. Bei zetu ni rahisi sana, ni nyepesi. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha ASRO STORE 1, karibuni sana, bei zetu ni sana bure tu.
Sawa na bure kabisa. Nikija kuona ikiwa na hiyo bure utanipa?
Ya, pia unapata. Na hata hivyo mteja ukiwa mteja wetu wa muda mrefu kuna zawadi unapewa kama mteja wetu t-shirt.
Sasa huko duniani ndugu yangu umefika kwanza, na maanisha kwenye mitandao ya kijamii umefika au bado umeishia tu hapa hapa?
Nimefika. Nimefika kama hivyo nakwambia. Napatikana mtandaoni kwa hivyo ASRO Store Course 1. Na jina ASRO STORE 1 inapatikana kote. Unaweza kuandika jina hilo na ukapata.
Hapo tunakuta hadi bei zipo ama tunakuta nini?
Bei zipo na bei zipo. Kila kitu.
Basi unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi sana bwana. Unahitaji ukali kama huu ambao nimeuvaa na mwingine mwingi ambao unaweza kuona kwa hapa nyuma. Basi wewe fika tu ASRO STORE 1 utapata ukali ambao utakufanya kutofautisha wewe na watu wengine bwana. Kuna watu wanavaa, lakini ambapo utafika ASRO STORE 1 utapata kuvaa nguo ambayo ina ukali ama ubora ambao upo wa hali ya juu sana. Ni show ya kibabe bwana. Namalizikia hivyo kupitia CMB Bright Online TV. Unangoja nini bwana? Dondosha hapo comment yako, subscribe, like, afu mambo yataweza kuwa bomba sana. Wananiita Antelina Marcelina Canisius bwana, lakini nyuma ya kamera yupo director mahiri sana bwana. Director Panzi. Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.